Ndugu mtazamaji wa The Green Voice TV, hapa tupo kwenye banda la maonyesho ya NANENANE la halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Moja kwa moja nikavutiwa na mtaalamu wetu hapa ambaye amefuga samaki. Samaki wanapendeza kweli kweli. Hapa moja kwa moja nataka ufahamu na wewe ndugu mtazamaji ujue ABC namna gani ya kufuga samaki. Samani kaka, kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina anaitwa Mr. Dennis, ila unaweza ukaniita Nguchiro. Nguchiro ni jina la biashara yangu.
Ndio, tunatamani na watazamaji wanatamani sana kujua njia ambazo wanaweza kufuga samaki wakawapata hawa samaki, wanapatikana wapi hawa samaki kwanza?
Samaki kimsingi wanapatikana shambani kwetu Kitonga, Iringa, karibu na hoteli ya Comfort zamani. Samaki ukitaka kufuga unahitaji kitu chochote ambacho kinatunza maji. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kwa hiyo iwe ni jaba, iwe ni kikombe, iwe ni aquarium kama hii, mradi kitu kiweze kutunza maji, samaki wako wataishi vizuri na utapata matokeo.
Na labda wanataka wafahamu watazamaji kuwa hawa samaki ukiwapata, upatikanaji wake umesema wanapatikana Kitonga, lakini je, yupo Mbeya, yupo Iringa, yupo labda Shinyanga huko Mwanza huko, kwa sababu watazamaji wetu wapo Tanzania nzima kwa ujumla.
Ndio.
Je, watapataje hao samaki?
Kimsingi teknolojia sasa hivi imekuwa, kwa hiyo hakuna sehemu ambayo haifikiki. Sehemu yoyote ambako gari linafika, basi samaki wetu watakufikia. Tunawapakia kwenye vyombo maalum ambao wanaweza kusafiri zaidi ya masaa 28 wakiwa ndani na watafika wakiwa hai.
Na pia nitaka nifahamu, je, ni samaki wa kula au wa mapambo tu?
Samaki kimsingi, samaki wote unakula, japo kuna baadhi ya samaki ziwani wana sumu, lakini bado kuna watu wanawala.
Ndio.
Hawa samaki kimsingi hizi ni rangi tu, kwa hiyo unaweza ukala na unaweza ukatumia kama pambo, ukila hawatakuletea shida yoyote. Ila hawa samaki miaka ya nyuma sana walikuwa kwenye hatari ya kupotea, na ndipo hapo Wachina walivyoanza kufuga kwenye hii teknolojia ya aquarium, na wamefanyikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hao samaki wako mpaka sasa hivi duniani, hawako kwenye hatari yoyote ya kupotea na wamebaki kutumika kama pambo tu sasa hivi.
Kuna changamoto yoyote na ya katika ufugaji huu? Kwa sababu mambo mengi unakuta katika wafugaji wanalalamika ni changamoto. Kwa labda mtu mwingine anakuambia labda nilijaribu nilishindwa, nilijaribu nilishindwa. Je, kuna changamoto yoyote katika ufugaji wa samaki design hii?
Changamoto hazikosekani kwenye kila kitu.
Ndio.
Changamoto ziko kadhaa. Changamoto kubwa tulionayo ni maji. Watu wengi wafugaji wanafuga sehemu ambayo wana access na maji ya bomba tu. Maji ya bombani yana dawa aina ya chlorine. Ile dawa ni sumu kwa samaki. Kwa hiyo ukiwa unatumia maji yale ya bombani, basi unatakiwa uweke nje walau siku 3 au siku 4 ili ile chlorine iweze kuondoka, alafu baada ya hapo ndio uweke maji yako, waweke samaki hapo, wanaweza wakaishi bila tatizo.
Asante sana, tunashukuru sana.
Haya, karibu sana.
Asante sana.
TV na usikose kusubscribe upate matukio motomoto ya mataifa na taifa. Maonyesho ya NANENANE 2023